Tupac Shakur secures one clean legal victory this year as he is dismissed of assault charges brought against him when he
Kesi ya uhaini namba 2005/J/85. Mlalamikaji ni Jamhuri, watuhumiwa ni Mateso Kokant na wenzake.
Alhamisi iliyopita Mateso na wenzake waliiba mkoba wa Mzee Kibosile wakati wakiosha gari yake, na ndani ya mkoba huo kulikuwa na pesa taslim shilingi milioni 1 pamoja na simu ya mkononi. Na walipohojiwa walikana makosa yao. Mahakama ikumbuke kwamba watoto wa mitaani ni kosa na hii ni kesi ya uhaini. Pia walikutwa wakifanya biashara jijini bila kuwa na leseni na pia wakitupa vitu ovyo kwa kuchafua mazingira.
Mateso, unakubali makosa?
Sikubali mzee.
Usimwite mzee, sema mheshimiwa.
Sikubali mheshimiwa mzee.
Kesi hii inaahirishwa hadi Ijumaa. Washtakiwa wana dhamana shilingi milioni 1.
Mnao wadhamini?
Yes, nipo hapa.
Twende ofisini kwa maelezo.
Ina maana mpaka sasa hakuna aliyojitokeza kutoka kwenye familia ya Mateso? Au hawana taarifa kwamba Mateso yuko mabusu?
Hakuna, lakini bado tunaendelea kutafuta. Inaonyesha kwamba stori za watoto wa mitaani hazina mvuto kwa watu.
Kwani tusimhoji na kumuuliza?
Hatuna haki ya kufanya hivyo.
Kesi ya uhaini namba 2005/J/85. Mlalamikaji ni Jamhuri na watuhumiwa ni Mateso Kokand na wenzake.
Mateso, unapenda kujieleza?
Ndiyo mzee mheshimiwa. Dereva kunionyesha vitu ambavyo vilikuwa ndani ya gari. Na aliponipa kazi ya kuosha gari, ningejuaje pia kama kulikuwa na mkoba? Si rahisi kuiba wakati naosha gari. Na mimi inawezekana dereva mwenyewe ndio alichukua hivyo vitu.
Unasemaje dereva?
Sijaiba chochote. Huyu mtoto ni mwongo na ni mtoto wa mtaani. Lazima abaki gerezani kwa muda mrefu na akitoka jela akalime na kuacha kuiba.
Baada ya kuwasikiliza hawa watu wawili, mnafikiria nini wazee wa baraza?
Mimi nadhani huyu mtoto hana makosa, sababu ni vigumu kuruhusisha kazi ya kuosha gari na kitendo cha wizi.
Lakini ana kesi ya kujibu.
Sio muhimu kuendelea na mahojiano haya. Ni kweli kwamba mtoto huyu na wenzake ndio ameiba huo mkoba. Yote ni kutokana na umaskini na ukosefu wa elimu walionayo. Hivyo wafungwa waende jela miaka 3 liwe funzo kwa jamii inayotuzunguka.
Baada ya kushauriana nao wazee wa baraza na kusikiliza maelezo, natoa uamuzi wa kuwafunga katika jela ya watakoma hukumu ya miaka 3 Mateso na wenzake. Kesi nyingine tafadhali.